Habari gani mwana michezo, na unaendelea kufuatia channel hii, kama bado subscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amewatega wachezaji wake kwa kuwaambia kuwa mchezaji atakayeshindwa kuonyesha kiwango bora katika Kombe la Mapinduzi basi safari itamkuta katika usajili huu wa dirisha dogo. Kocha huyo kutoka Argentina amepanga kuwatumia wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia na ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji baadhi wanaotajwa kuachwa na timu hiyo ni Jonas Mkude, Jesus Moloko, Crispin Ngushi, Gift Fred na Dennis Nkane ambaye anatajwa kupelekwa kwa mkopo Dodoma Jiji. Gamondi amesema kuwa muda mwafaka wa wachezaji ambao wamekosa nafasi ya kucheza katika ligi na michuano ya kimataifa, muda wao sasa kumuonyesha ubora wao katika Kombe la Mapinduzi. Gamondi amesema kuwa amepanga kusafiri na wachezaji wote tofauti na wale ambao watakao kuwepo katika majukumu ya timu zao za taifa kwa lengo la kutoa nafasi ya kuangalia kabla ya kuchukua maamuzi ya kuachana na baadhi ya wachezaji. Huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi baada ya kuambia wachezaji kuwa wakajitume katika michezo ya Kombe la Mapinduzi. Kwa wale wachezaji ambao hawakupata nafasi katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, wale wachezaji ambao hawakucheza katika michezo hiyo basi nafasi yao ni katika Mapinduzi Cup. Hivyo wanatakiwa wamuonyeshe kwamba wao wana umuhimu, kwamba wao wanajua katika mashindano hayo. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote za usajili, lakini pia kuhusu michezo ya Mapinduzi inayoendelea, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika. Usisite kusubscribe ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.